Nitajenga katika hiyo msingi ambayo mliweka kama Wakenya kwamba Kenya itaungana na jamii zote za Kenya zitaungana na tutafanya maendeleo yetu bila ya kujali sehemu, nani alipiga kura wapi, nani ni wa jamii gani. Sote tutaunganika na tutafanya hivyo kwa njia ya amani. I give you my assurance that going into the future, we have set a new standard of the politics of our nation, that going forward, we are going to have politics that is devoid of ethnicity and politics that is devoid of conflict or violence. We are going to have peaceful politics in the Republic of Kenya, and we are going to ensure that our politics unite the people of Kenya, not to divide them. Kwa hivyo mimi nasimama hapa mbele yenu nikiwa na furaha kubwa ya kwamba Mungu alitujalia tukawa na uchaguzi wenye hauna ukabila na tukawa na uchaguzi wa amani. Na mimi nitajenga katika msingi huo kuwaunganisha Wakenya wote na kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya bila ya kujali misingi yoyote ambayo inagawanya Wakenya, na kuwaunganisha Wakenya wote ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tuko nayo kama taifa. Nachukua tena nafasi hii kuwauliza viongozi wetu wa dini waombee taifa letu la Kenya. Hii serikali tumeunda kwa maombi na itasimamishwa na kuendeshwa na maombi. Na waomba jameni, tuendelee kuombea taifa letu ili tuweze kufikia malengo yale yote ambayo tulisema tunataka kuyafikia.